Sasa tuko fresh, tuko sambamba, basi karibu tena. Lakini pia niko na mzee mzima wanamuita kwa sele ya Majay Studio kutoka hapo maeneo ya Guguno pale. Naam. Na wataalamu wengine wengi sana, sitawamaliza lakini nafikiri kwamba tutafanya vizuri tu, msiogope. Hii ni picha mpya kabisa na ni Piru kutoka Wasafi Production Studios na DJ Mafia Mzigoni. Hebu twende sambamba. Wanasema hii ni Durna the 1911. Hii ni mwaka 1911. Leo tunacheza ndani ya China. Basi kulikuwa kuna vijana wawili walikuwa wakikimbizwa sana. Hawa vijana walikuwa wakikimbizwa na baadhi ya watu ambao wamevalia mavazi maalum wakiwa wanaonekana kama askari fulani ambao sio wenyewe tujajua. Akamba vipi bwana? Huyu ni brother bwana. Mmoja muita Chon na mwingine
幸亏咱们烧了这该死的
akamba, sikiliza. Unajua mimi ndio mwenye makosa kwa sababu nimeteketeza chombo ambacho hiyo kimehifadhi dhahabu ya mtu. Sasa hii tayari ni shida. Kamba sikiza brother. Sisi hatukujifunza kung fu kwa ajili ya kupiga watu, badala yake tumejifunza kung fu kwa ajili ya kuwasaidia watu. Iko hivyo. Kwa siku zote tutafute haki pale ambapo hapaonekani haki. Sasa askari umefika, mbebe mashoka mzee. Wakamba freeze wabaki hapo, hakuna mtu anayekubali. Oho! Hapa kuna kipigo baba. Cheki mambo hayo. Oda! Hese ni hatari. Watu wanapigwa baba. Oda! Yera! Lakini upande wa pili kuna mwanamama mmoja, huyo anaitwa Chun. Ukimwacha mumeo ambaye alikuwa kito Chon, basi huyu ni Chun. Alikuwa pia kijana mkubwa tu, wakati anashuhudia mama yake maskini Mungu anajifungua. Vijana walifika katika mtaa wanaitwa Paradise. Aisee, wamezungukwa pande zote. Hawa ni wana martial art, yaani uwezo wa kupambana ngumi na upanga, ndivyo ilivyo. Hakika ni wanaozimu kabisa. Cheki vitu wakajiweka sawa. Kibo. Huyo ndo kamanda akatoa amri kwa watu wake kwamba wavamie, wakatanguliza mashoka. Lakini wajomba kwa uwezo na maarifa walikuwa nazo, basi wanachukua hizo panga alafu hizo shoka, vishoka vidogo vidogo tu, alafu cheki ambavyo vitu ambavyo wanavitoa. Hera nam, watu wanavunjwa. Hoda che noma, juu kwa juu, kibo. Yehe, vita vimepambile moto babani, noma. Watu wanakanyagwa, watu wanakutanisha na vitasa vya hatari. Huda ni noma, watu wanapigwa mpaka wanabadilika rangi, rafiki yangu. Haya, hiyo ni kisanga, bado sijafahamu picha naiteje mapema sana, usijali. Lakini hii kung fu ni aina yake, hii kung fu ni noma hii. Asa nam bonge ya mpunga. Nam akaba brother twende sasa. Chon akawa mwisho kubaki nyuma, ndugu yake ameshapanda kwa juu. Mwamba Chon kakataa kwenda. Asa huda noma yo yera. Huyu Chon nimegundua staili moja, hii staili yake ni hatari, ana staili ya kuvunja mbavu. Yep. Brother twende. Akamimi sikwenda mahali, tafadhali wajali familia yangu na kuomba. Ina maana Chon kajitosa kwa ajili ya kumsaidia ndugu yake, basi ni best yake, badala yake si ndugu bali ni mabesti tu. Sasa mwanamama anamuita Chon alikuwa akijifungua kwa machungu, ili andikwa hata kwenye Biblia. Kila mwanamke lazima apitie hapo. Sasa kamkuta jamaa hali yake ni mbaya, wakahitaji kumaliza, lakini wakairisha mpango. Alikuja Mr. Wei Piying, huyo anamuita Wei Piying ndo kamanda wa kikosi kizima.
都不好好跟
Akaambia ni kwa ajili ya mwanamke umesubutu kuamua kuteketeza chombo cha dhahabu cha kwangu.
监管，
Akaambia hii ndio hatima yako. Haya, mwacheni na mwili wake hapo. Wakaondoka zao. Naam. Basi wakatoa kumbuka, huyu mwamba alipewa dhamana kuhakikisha kwamba analinda familia Chon. Ni sauti na kelele zinasikika. Wakati mwanamama hakukuwa na mkunga yote wa kumsaidia katika kujifungua. Badala yake alijifungua mwenyewe, damu nyingi sana zikamtoka. Hii pia ni hatari. Yuko tu na kijana ambaye alikuwa na umri kama miaka 5, lakini hawezi kumsaidia kwa chochote katika hali kama hii. Lakini mwanamama alijua tu si mtu wa kuishi. Sasa Chalili alikuwa analia sana. Katoto kadogo bwana kamezaliwa. Basi mtoto anamuita mama yake. Pale pale mama kafa, kapoteza maisha. Sasa ghafla na mngurumo na kuna sauti ilikuwa inasikika. Mtaalamu ikabidi aingie uvunguni. Ilikuwa ni mtoto wa kwanza kwa Chon. Aise. Mke anaitwa Chun na mwanaume anamuita Chon. Nafikiri tumeona kabisa alipoteza maisha huko nyuma wakati alikuwa akisaidia na ndugu yake. Sasa bwana Mr. Wei Ping alivyoingia hapa akamchukua kijana huyu. Yaani miongoni mwa wale watoto wa mwisho kabisa, wakati ule mkubwa ndo hajamwona. Aliingia uvunguni. Wanaita Shocking Kung Fu of the Horse.
起初称它是东
Hii ni bonge la picha mzee. Haya. Nam. Tukiwa nimerudi kidogo tu nyuma, hakuna mashaka wala usijali.
上个，
Hakiharibiki kitu.
人们称它是东方。
Wanasema hapa ilikuwa ni Old Shanghai, panaitwa Paris of the East.
这里洋
Wanasema hapa wapo mamongo kutoka katika sehemu mbalimbali ambako wao walikuwa wakihitaji kuweza kuanzisha baadhi ya ni baadhi ya style fulani fulani ambao walikuwa wakiita Black Mist, wanaita Black Mist.
和为人知的境道德之。
Hii ni style ambayo wanataka kuanzisha. Kuna mataifa mengi ambayo wamealikwa. Kuna ulingo mkubwa ambao ulingo huu utakuwa ni ulingo ambao utakuwa unaandaliwa mapambano kwa ajili ya kutafuta baadhi ya washindi na kuangalia baadhi ya uwezo wa kung fu fulani fulani. Asa yako mataifa mengi sana, siwezi kuwatamka. Leo kuna mpambano ulikuwa ukiandaliwa hapa. Aisa, mpambano huu ni kidesign, si mchezo.
打人别打脸呢。
Mapambano yanasimamiwa na mtu mmoja anaitwa James. Huyu hapa ni Marekani. Kila mmoja yuko hapa kwa ajili ya kuwakilisha taifa lake na hitaji la watu hao ambao ni wageni katika mji huu, au wanahitaji kuweza kudhibiti na kuchukua baadhi ya staili za kung fu kutoka China. Sasa watu wengi walipewa fursa za kupambana. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Hii ni arena, ni ulingo ambao uliandaliwa na michezo hii huwaga ni underworld. Yaani hakuna serikali ambayo inajua mpambano huu. Alafu ni kifo kupona. Ndivyo ilivyo. Kuna bwana mmoja litakuwa nalipigwa sana. Hasa Wachina kuonekana kushinda.
喂，中国功夫，
Akamba je, hii kung fu yake tunahitaji?
担心会浪。
Akamba sidhani kama naweza kumwogopa mtu. Sasa inabidi tafuteni style ama njia yoyote ya kuweza kurekodi. Walikuwa pia wanahitaji kuweza kufanya ma recording. Yaani kwamba hakika amini usamini, huyu mwamba ndo anaweza kusaidiana na mtaalamu mmoja anaitwa James, kwamba wanasaidiana katika kuweza kuchukua baadhi ya skili za kung fu kutoka China.
哎呀，难怪洋人说中国功夫花拳绣腿不实用，花架子。
我给你带来了一个好东西，
Hawa ni mabosi katika sehemu hii.
这一
Akamwambia vipi bana, hii hapa ni kamera umeoa kuleta.
全
Hii kamera itawasaidia katika kuweza kuchukua baadhi ya rekodi, kwamba wakati ambapo Mchina mmoja atakaribishwa katika uwanja wa mapambano, wakati mapambano yakiendelea, basi wao watajaribu kuweza kurekodi ili wachukue staili za kung fu ambazo Wachina wanatumia.
中国拳这样为
Huyu ndo bwana James, wanamuita James.
人不好。
Akamba mimi siwezi kubaliana nawe.
受益通常对徒弟保留一手，在徒弟出师后教徒孙时又保留一手。武术的传承经历过明朝和清朝的禁武令断层，加之过于强调
Hawezi kumuamini Mchina manake yeye ametoka China.
精神
Umeona eh? Na yeye ni Marekani. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa kati ya wao.
保护文化遗产。
Anaamini kwamba yeye ni Mchina na bado atataka kuweza kulinda asili yake.
喂，
Sikiliza Wei, huyu ndo bwana Wei Ping. Wei Ping ni Mchina.
Kwa lazima siku zote atailinda heshima yake na pia atailinda tamaduni zake.
这个圈，我是你的老板，只有
Akama kama utakuwa bosi wewe hapa.
比赛要绝招。
Hii Black Fist lazima inatakiwa kuwa na unique skills. Lazima tuandae baadhi ya watu.
从
Lakini kuungana kwa upande wako lazima pia inipe mimi nafasi fulani. Haya. Basi ulikubaliana. Umeona eh? Alijamaa alikubali kujiunga kwa upande wa James ambaye ni Marekani, ambaye pia yani nia yake kubwa ni kuhitaji kuweza kuchukua baadhi ya skills za Kung Fu kutoka China. Sasa kuna watu ambao wameandaliwa. Huyu anayefuata ni Sonchai kutoka South East. Naam.
是邻国朝鲜的。
Huyu ni Changu Park kutoka Korea. Huyu mwamba Batonmona. Sasa wote wanakaribishwa katika uwanja wa, ni katika ulingo wa mapambano. Na kuna baadhi ya pieces za gold ambazo zimeandaliwa kama zawadi kwa atakayeshinda katika mpambano mzima. Hebu cheki huo muziki wa baba. Ni noma, si mchezo. Kwanza jamaa alivyotoa kwanza neo style, kila mmoja ikabidi azime fegi. Cheki mambo. Oho! Akafuata Mkorea huyu. Oh! Ha! Kwa Mchina baba ni noma. Sasa cheki vitu hivyo. Yera ni kipigo. Huda! Watu wakasema bravo. Hii iko juu sana. Wachina walikuwa wakionekana kwamba wana uwezo mkubwa sana. Sasa wana rekodi hii tayari ni kosa, lazima wachukue baadhi ya skills kwa ajili ya manufaa yao binafsi. Huyu Master Wei Ping ni Mchina, lakini pia ni msaliti mkubwa sana, kwa sababu anashirikiana na Marekani wa panaita Mr. James kwa ajili ya kuchukua baadhi ya skills kutoka katika nchi ya China. Haya, mambo yakiendelea
那里由我们东洋武师出战。
sasa, namkaribisha Mjapani. Huyu ni samurai bwana, masamurai nafikiri unajua hao watu wabishi ambao wako ready for die, iko hivyo, wako tayari atakufa. Sasa kapambanishwa na Mchina. Je, na kwa mgoto tuangalie. Oho, baba. Ha. Inatisha. Mtu anagusa maeneo Bukujero. Oi.
虎掏裆。
Haya. Ingawa aliingia huyu lakini moto mkubwa aliona kabisa. Amini usamini. Haijatosha. James akataka kuingilia. Kama vipi?
Come on.
Come on. Ana matamaa mingi sana.
奖金一样可以拿走啊！
Akama kama utashinda bosi wetu pesa zote na vipisi vya gold ni vya kwako.
安静，安静。
Sasa Mchina akasifia, mpige huyu jamaa.
信仰鬼子，
Akamba gwelo. Ha? Sasa twende sambamba. Ikapiga vitu. Tai. Ni hatari, si mchezo. Hura!
My boss, beautiful.
Akaambia style ni nzuri sana, beautiful, amependa.
Get it.
Nyanyuka. Wachina wakubali mzee kwamba heshima yao ivunjike hata kidogo. Sasa mzee mzima kibuyu unaona kinavuja, anatumia style ya drunken. I say kwamba analewa afu baadaye anapiga. Ndio style ya drunken hiyo. Alioshoa sana. Siku hiyo anasema kutoka China kuna mtu mmoja ameumia vikali sana miongoni mwa Black Fist.
悟空蒙比赛上
Yaani amepigwa na mtu kutoka Marekani anaitwa James.
狙击师宋猜射擂约战中华武人。
China Kang.
开擂以来，中方有猴拳、醉拳、护拳等15名。
Huyu ni kijana ambaye huwa analia kwa ajili ya kurusha baadhi ya taarifa ambazo zinatoka katika mpambano katika arena. I say
今中华武术界。
wanasema Chinese martial art bali na mzunguko mkubwa sana. Basi tunakuja katika chuo kimoja, hiki ni chuo cha martial art. Wakati wa wanafunzi wakiwa katika mazoezi, hii imepita kama miaka 20 namna hii. I say kuna bwana mmoja alikuwa akitazama vyema kabisa wanafunzi. Yeye alikuwa kama msaidizi tu au mfanyakazi katika jengo hili, mfanyakazi katika hii shule. Lakini leo wakati wanafunzi wako katika mazoezi, Kuna mtu mmoja aliingia katika style ya ninja. Watu wakashangaa, kama wewe nani? Wewe nani unafanya nini hapa? Ni mwanamke alafu aongei. Tunakuuliza unafanya nini? Hashikiki huyu. Oho! Kaanza kutembeza kipigo wanafunzi. Ni binti lakini moto wake ni hatari. Sasa watu wakapewa amri kwa ajili ya kumpiga. Cheki vitu hivyo.
竟然会本门功夫！
Binti afai mzee. Ha. Noma. Wakati huo bwana alikuwa akitazama sana. Lakini kama vile alimgundua huyu binti, huyu mwanamke alimgundua. Sasa wanafunzi wakapambana mzee. Kila mmoja akajaribisha bahati yake, lakini kwa kifupi sana alimzidi binti. Kati anataka kudondoka, jamaa amemsaidia.
小师妹，
Kamba sister alimtambua. Wacha kufanya hivyo. Akamfunua sura yake.
啊，小师妹，小师妹你
Akamba kweli ni sister. Wajomba walikuwa amini amini. Kamba sasa kwa nini unafanya hivyo? Sasa wakati huu ndo master huyu.
我是看你们练习太辛苦了，找点乐子嘛。
Huyu jamaa kama namkumbuka vizuri, ni miongoni mwa wale baadhi ya vijana ambao katika mwanzo wa picha walikuwa wakikimbizwa. Sasa yeye ndio amekuwa ni mwalimu katika hii shule. Anakumbuka ndugu yake alipoteza maisha katika staili ambayo ilikuwa inatisha sana.
没事吧，师傅？
Lakini katika kumsaidia akama master vipi, ni mzima? Master kuna tatizo analo. Ana shida ya pumu. Na hii ni dawa ambazo huwa unatumia mara kwa mara.
是馆长，
Sasa huku kuleta ni nani? Kuna watu wamekuja wanamhitaji kuleta kwamba mtu ambaye ni kiongozi hapa. Basi mwalimu akasogea.
这是我们中英拳庄无规则。
Wanasema hii ni barua kutoka British Boxing. Wanahitaji challenge na mtu wote kutoka katika chuo chako.
为什么
Hii ni chuo cha mafunzo ya martial art.
大的摆明类
Kama ni nani ambaye ameruhusu kuweza kufungua mapambano hayo ambayo yako chini, yani yako underworld? Nani ameruhusu?
参与？
我们不是外国人，
Mimi sitokuwa tayari kumwandaa mwanafunzi wangu kuingia katika mapambano hayo.
到底
Mnajua kwamba wajomba akasema tunatambua kwamba Kung Fu ni amazing. Sasa tunahitaji miongoni mwa wanafunzi wako washiriki katika hilo.
缩头乌龟呀！
Vinginevyo shule yako itachukuliwa. Kama wewe ni mpumbavu nini? Wanafunzi walikuwa tayari kabisa kumtetea mwalimu wao.
不是为了好勇斗狠。
Akamba siku zote kujifunza martial art ni kuungana na kutetea amani tu, wala si kufanya uhalifu. Lakini wakati wote namuona huyu mwamba alikuwa akifanya usafi pale katika hiki chuo cha martial art, chuo cha wana upambanaji wa mingumi na upanga. Haya ni mwana martial art. Sasa mwalimu anasema hapana. Kuna baadhi ya mtu ama baadhi ya wanafunzi walikuja kumshauri.
这拳赛目的何在？
您平日常教导我们，习武者要
Akaambia mwalimu, umenifundisha kwa muda mrefu sana.
侠义之心。
Sasa lazima tukubaliane na hili kwa sababu wao wametaka, basi inabidi sisi tuweze kutumia fursa hiyo.
从不打这种黑市比赛。
Akaambia hata kama hii ni style ya huo, mimi sitokubali.
再教习武修身养性，本来以你的根基和资质都很不错，
Ninajua kwamba itakuwa msingi mzuri katika nyie kupambana.
欲念这是
Najua ni ngumu kwako kucontrol hisia zako, japo nimekufundisha Kung Fu.
去好好反省一下自己。
师傅，
Mwalimu akama nenda katika chumba cha mafunzo.
去吧。
Akaamba sawa master. Master amekataa kabisa kumshirikisha mwanafunzi wake hata mmoja kuingia katika arena, yani ulingo wa mapambano. Sasa akatoka kuna huyu jamaa anaitwa Gastoni huyu.
够
Anafanya usafi katika sehemu kama vipi? Binti amemtokea. Hebu njoo hivi. Wanahitaji watoke town kwa ajili ya kwenda kununua baadhi ya vitu fulani fulani. Binti alimtoa kwa siri, lakini pia hata hiyo ni kosa, manake kumshirikisha babake.